Hii ndio hali, yaani maji ya machafu kabisa ya chooni yanatolewa kwenye, yanavutwa kupitia kwenye pampu kutupiwa nje, na hivi ndio yanavyotambaa. Lakini huyu mtu babu ni mbishi, anasema yeye sio hana akili. Sasa sijui na kesi kuna viongozi gani kaongea nao ambao wa ngazi ya juu huko, yeye anajibu chochote anachotaka kujibu, anakuambia yeye sio kwamba hana akili, ndio maana anatoa hayo maji, ana akili zake. Jamani, maji ya choo, embu yaangalieni yanavyotiririka. Na huyu mtu kwa kweli ni vitu vya hatari sana. Huku chini kuna visima, kuna visima vya maji ambavyo vya chini watu waliochimba kwa ajili ya kupata maji ya kunywa kutokana na matatizo yetu ya maji katika maeneo ya shirikisho. Sasa viongozi, hebu angalieni huku mbele, huku mbele, huku mbele anakuelekea ni kuna visima vya chini watu wamechimba ambao wanakunywa hayo maji. Sasa maji haya ina maana hayanyweki tena, hayatanyweka tena kutokana na mazingira haya. Na sisi tunajua huku tuna shida ya maji. Haya maji yanaenda kwenye visima chini, hapo chini bondeni kuna visima ambapo wa watu yashafika huko, ina maana unywaji tena haupo wa maji kwa sasa sisi kama viongozi wa mtaa tunahofia kidogo,
Unaitisha gari, unalipia, wanachukua yale maji, wao wanaenda katika sehemu iliyotengwa na serikali kwamba ni hapa wanamwaga.
ndio hali yenyewe ilivyo hivi.
Kwa kitendo hiki wewe utasema kwako wewe mwenyewe pana madhara,
Yana madhara makubwa.
Yale madhara atamwaga yule naye atamwaga yule,
Hayo ndivyo wanavyotembea hivyo
mpaka kule mwisho, naenda kule mwisho.
mpaka huku huku. Mimi natembea jamaa, yanatembea, lakini huyu bwana anakuambia hana madhara na sio hana akili. Sasa sijui ya maneno anatoa wapi, sijui labda kuna watu huko mbele huko labda alikwenda wakaambia wafanye ile jambo. Sasa haya huku kuna visima vya chini anakuelekea, ambapo watu wa mtaa shirikisho wamechimba visima vyao vya chini kwa ajili ya kupata maji kwa kipindi hichi, lakini mazingira ndo haya haya haya, hapo ndo yamejaa.